Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Mungu akubariki yoyote ambaye unanitazama wakati huu. Ni Jumapili njema na yenye baraka, ikiwa ni siku ambayo Yesu Kristo ameruhusu mimi na wewe ambao unanitazama wakati huu tuweze kujifunza na kusikia habari za ufalme. Popote pale ulipo unaponitazama, ninaitwa Prophet Clear Malisa, the Prophet of Destiny. Mungu akubariki na akupe neema ya kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Leo ninalo neno ambalo linaweza likakujenga na kukutoa kwenye taharuki ambayo inaendelea duniani kote. Ulimwengu mzima wakati huu ipo kwenye hofu. Hofu imetanda duniani. Taharuki ni kubwa kutokana na pandemic ama ugonjwa wa corona. Tarehe 31 ya mwezi wa 12 tukiwa kwenye mkesha wa kuingia mwaka 2021, yani mwaka huu, Bwana ananiambia kutakuwa kuna new version ya kirusi cha corona. Chochote kinachoendelea duniani kwenye maandiko au neno lilishatuambia. Na leo niko hapa kukupa habari za yote ambayo yanaendelea duniani, na we kama Mtanzania, kama mtu ambaye unampenda Kristo na unalipenda taifa lako, nini ufanye wakati huu ikiwa hofu imetanda duniani kote na sintofahamu nini kitaenda kutokea? Leo nataka nikupe majibu ya hichi kinachoendelea au nikutafsirie maana ya hichi kinachoendelea. Wengine wamesema kwamba ndio mwisho wa dunia, wengine wanasema chanjo ya corona ndio alama ya mpinga Kristo. Leo nitaenda kukupa ukweli na kuonesha maandiko na kile ambacho Roho Mtakatifu anayaambia makanisa. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu, ndugu mtazamaji unanitazama wakati huu, kuna tofauti kati ya mwisho wa dunia na siku za mwisho. Kuna mwisho wa dunia, kuna siku za mwisho na kuna unyakuo. Mwisho wa dunia ni pale ambapo dunia itaisha. Mwisho huo wa dunia bado. Siku za mwisho na unyakuo ni upi? Siku za mwisho zilianza tangu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma sura ile ya pili, wakati ule ilikuwa ni siku ya Pentecost. Roho wa Mungu aliposhuka ile siku ya Pentecost, mitume wa Yesu Kristo akaanza kunena kwa lugha. Kuanzia mstari wa 15, Mtume Petro akasimama akawaambia Wayahudi, watu hawa hawajalewa kwa mvinyo, maana sasa ni saa 3 asubuhi, hawajalewa kwa mvinyo, bali hii ni ahadi ya Roho Mtakatifu, ahadi ya Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu kama ilivyonenwa na nabii Yoel. Mstari wa 17 anasema, katika siku za mwisho, in the last day I shall pour out my spirit, nitamimina roho yangu juu ya watu wote, vijana na mabinti watatabiri, wazee wataona ndoto na maono. Kwa hichi mnachokiona ndio kile ambacho kilitabiriwa. Kwa siku za mwisho zilianza tangu kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku za mwisho ni hizi ambazo tunaishi wakati huu. Siku za mwisho ni maandalizi kabla ya unyakuo. Siku za mwisho sio mwisho wa dunia. Tunaposema siku za mwisho ni maandalizi kabla ya unyakuo. Unyakuo ni Roho Mtakatifu anarudi mbinguni. Roho Mtakatifu anaporudi mbinguni harudi mwenyewe, anarudi na wale wote ambao wanaye, wale wote ambao una Roho Mtakatifu anarudi na wewe. Anaporudi mbinguni harudi peke yake, anatuchukua na sisi tunaenda kukutana na Yesu Kristo mawinguni. Sasa na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14, wa 16 mpaka wa 17, anasema tutaenda kumlaki Yesu Kristo mawinguni. Nataka nikwambie unachoona kinaendelea duniani sio mwisho wa dunia, ni maandalizi kwa ajili ya unyakuo. Na unachoona kwamba watu wakiweka chanjo, wakifanya vitu vinavyoendelea. Jana nilikuwa naangalia nikaona ratiba yao ya vaccination, ratiba yao ya kinga ya vaccination. Haya ni maandalizi. Nini kinasababisha unyakuo usitokee? Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21, anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa, tribulation, kutakuwapo na dhiki kubwa ambayo haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo. Kutakuwako na dhiki kubwa, maana kutakuwapo na dhiki kubwa sana. Hiyo dhiki ambayo itakuwepo wakati huo, sisi tutakaonyakuliwa hatutashiriki kwenye hiyo Dhiki. Dhiki kubwa itaenda kutokea ulimwenguni kote. Wakati huu ambapo lockdown inaendelea, ni maandalizi, ni maandalizi ya ile dhiki kubwa, ni maandalizi. It's just a beginning of the sorrow. Ukisoma Mathayo 24, ukisoma kwa Yesu anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, mwisho wa dunia bado. My God, mwisho wa dunia ni dunia kuisha. Anasema vita tumeshaviona, mataifa yatafarakana. Anasema kutakuwepo na magonjwa. Hapa anasema kutakuwepo na magonjwa, kutakuwepo na njaa. Sasa kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme kupigana na ufalme mwingine. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, yani mwanzo wa ile dhiki, mwanzo. Kwa hiyo sisi wateule, watu ambao unanisikiliza wakati huu, ambao watatwaliwa, hawatakuwepo kwenye ile dhiki kuu, kwa sababu baada ya unyakuo kutakuwapo na dhiki kuu. Mathayo 24 mstari wa 21 anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Hayo unayoona ni maandalizi. Ukisoma mstari wa 4 Mathayo 24, Yesu anasema, akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, kwa maana ya hayo. Hayo hayana budi kuja, lakini ule mwisho bado, mwisho wa dunia bado. Anaposema dhiki kuu, dhiki kuu itakuja baada ya unyakuo. Kwa hiyo unyakuo kwa lugha nyingine ni deliverance, ni protection kwa wale ambao tutanyakuliwa. Watakaonyakuliwa maanake wanaokolewa na ile dhiki kuu. Haya yanayoyaona wakati huu yakiendelea duniani ni maandalizi miaka 7 ambao mpinga Kristo atatawala. Unachotakiwa kufahamu hichi, ndugu ambao unatazama wakati huu, mpinga Kristo hawezi kutawala wakati huu, wakati kanisa bado lipo. Mpinga Kristo yuko duniani anafanya maandalizi, lakini hawezi kuingia kanisani, hawezi kutawala wakati huu, wakati bado Roho Mtakatifu yuko duniani. Inabidi Roho Mtakatifu aondoke, na Roho Mtakatifu anavyoondoka ndio unyakuo, anaondoka na watu wake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4, ukisoma kuanzia mstari ule wa 16, anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na hao katika mawingu, ili tumlaki Bwana Yesu hewani, na hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Yesu Kristo alienda kutuandalia makao. Aliposema ninaenda kuandalia makao, haikumaanisha mbinguni ndio alienda kutuandalia makao, kwa sababu mbingu tayari ilikuwepo. Alienda kutuandalia sehemu tutakayoenda kumlaki kule mawinguni kabla ya mwisho wa dunia, kwa ile miaka 7, kwa miaka ya mateso. Unavyoona chanjo ya corona sio alama ya mpinga Kristo, ni maandalizi, ni liheso ya alama ya mpinga Kristo. Lakini ile alama ya mpinga Kristo, alama ya mpinga Kristo inawekwa kwenye mkono wa kulia, kama ambavyo kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, waipate chapa katika mkono wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo ile alama ya mpinga Kristo itakuwa inawekwa kwenye mkono wa kuume kwa ajili ya nguvu, itakuwa ni chip. Ndio kuna mataifa mengine kama Sweden ambao tayari wameshaanza kuwekewa chip. Kwa hiyo mtu anasema, Biblia inasema asiwadanganye mtu yote, asiwadanganye. Hichi kinachoendelea wakati huu unavyoona chanjo ya corona inaendelea duniani kote si alama ya mpinga Kristo. Haya ni maandalizi, ni riheso. Mpinga Kristo hawezi kutawala sasa. Mpinga Kristo anatakiwa atawale baada ya unyakuo. Kwa haya ni maandalizi. Nataka nikwambie unyakuo upo karibu. Ukiona maandalizi ya namna hii, hutakiwi kujiandaa kuikimbia chanjo, unatakiwa ujiandae kuweza kunyakuliwa. Sisemi kwamba chanjo ni nzuri, la hasha. Maandalizi yote ya mpinga Kristo si mazuri. Nachomaanisha ni kwamba kinachoendelea duniani wakati huu ni maandalizi ya mpinga Kristo. Anajiandaa, naye mpinga Kristo hawezi kutawala sasa.
Inabidi atawale kanisa likiwa halipo. Wale watakaosalia baada ya unyakuo ndio watapata dhiki kuu, ndio watapata shida na mateso. Watu watakuwa wakiuawa, kutakuwa kuna shida. Kila unanitazama wakati huu unamhitaji Roho Mtakatifu. Kizazi hichi ndicho kizazi cha mwisho. Kwa nini ni kizazi cha mwisho? Kizazi kimoja kinacheza kuanzia miaka 94 mpaka miaka 100. Israel tangu imekuwa Israel chini ya David Balcon ni mwaka 1948, ilikuwa Mei 14. Ukipiga mahesabu miaka iliyosalia tangu Israel kuwapo mpaka leo hii, utagundua miaka hii inaisha mwaka 2042. Miaka hii tumebakiza miaka michache, tumebakiza miaka kama 20. Kwa lugha nyingine, ukipiga mahesabu vizuri, utaanza kugundua ndani ya miaka michache ijayo kutakuwa kuna unyakuo ambao mimi na wewe hatujui exactly tarehe ni lini. Lakini hayo unayoona duniani kote ni maandalizi ya mpinga Kristo. Anaandaa hii vaccination, anafanya maandalizi ambavyo jinsi ile alama ya mpinga Kristo itakayokaa kwenye mkono wa kuume au kwenye paji la uso, jinsi itakuwa ikifanya kazi duniani. Kwa hiyo haya ni maandalizi. Wewe unanitazama wakati huu, nini unatakiwa kufanya? Cha kufanya, unatakiwa Roho Mtakatifu awe ndani yako sasa. Usikose unyakuo, usikose unyakuo. Baada ya unyakuo hauwezi kuokoka tena. Watu wanasema baada ya unyakuo itakuwa mtu anatakiwa ukatwe kichwa ndio unaokoka. Baada ya unyakuo huwezi kuondoka na ndege ya mara pili. Ndege ya kwanza ndio inatakiwa ikuondoe wewe. First class ya kwanza, Roho Mtakatifu anaporudi mbinguni, natakiwa wewe uondoke. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili, mlango wa pili kuanzia mstari wa 6, anasema na sasa lizuilialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Ile siri ya kuasi, yani ile siri ya mpinga Kristo, wakati huu inatenda kazi. Ndio mission unazoona zinaendelea wakati huu, lieso wanayolifanya, maandalizi wanayofanya, practical wanayofanya, kwamba alama ya mpinga Kristo itaoperate vipi. Ndio anasema, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Maana yake ni Roho Mtakatifu anazuia mpinga Kristo asitawale mpaka atakapoondolewa. Mstari wa 8 anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi. Yule asi, yani yule mpinga Kristo, atafunuliwa baada ya Roho Mtakatifu kuwa ameondolewa, yani baada ya unyakuo. Baada ya unyakuo kutakuwa kuna miaka 7 ya dhiki kubwa. Kutokana na kitabu cha Danieli 9 mstari wa 27 mpaka 29, kutakuwa na miaka 7 ya dhiki kuu, miaka 7 ya mateso. Ndani ya miaka 3.5 ya mwanzo, huyo mpinga Kristo, unaposema mpinga Kristo ama mnyama, atajifunua kama mtu mzuri. Atakuja akitaka kuwapatanisha Israel na mataifa ya Kiislamu. Atakuja kama mtu ambaye anataka kutangaza amani, lakini atakuwa ni mnyama. Anaposema mnyama, hamaanishi mnyama atatoka baharini. Anaposema mnyama, anamaanisha ni mpinga Kristo. Anaposema mnyama, hebu tusome kwenye kitabu cha Ufunuo 13, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Anaposema bahari ama maji, yanawakilisha mataifa, yanawakilisha watu, kutokana na kitabu cha Ufunuo 17 mstari ule wa 15. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa za makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo maji yanawakilisha watu ama mataifa, na mnyama anawakilisha nini? Anawakilisha siasa, political influence. Kwa hiyo siasa, huyu mtu atakuja kama mpatanishi, atatumia siasa, atakuwa kama mtu mzuri kwa ile miaka 3.5 ya kwanza, atakuwa kama mpatanishi kupitia mlango wa siasa, lakini wakati huo kanisa litakuwa halipo. Atawapatanisha watu, atakuwa kama ni mjumbe wa amani, lakini atakuwa anawapoteza. Ndugu mtazamaji, unanitazama wakati huu, baada ile miaka 3.5 atajifunua uhalisia wake ni nani, atataka kuabudiwa, watu ndo wataanza kulia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ni kitabu chepesi kukielewa, ni kitabu chepesi, hakihitaji tafsiri. Unaona kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho Yohana amepewa maono, na haya maono aliyopewa tayari amesha tafsiriwa. Ni sawasawa na mimi ninavyotabiri kwamba kutakuwepo na 1 2 3. That is a revelation, ni ufunuo, hauhitaji kuutafsiri tena. Kwa kitabu chepesi kusoma kuliko vitabu vyote Ni kitabu cha Ufunuo, kwamba tayari kiko interpreted, tayari kimesha tafsiriwa. Huwezi kutafsiriwa kitabu cha Ufunuo. Na ndio maana ukiona mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hichi cha Ufunuo, ukisoma chapter ya kwanza mpaka chapter ya 3 utaona kuna neno kanisa. Lakini ukianzia chapter ya 4 mpaka ya 18 hauoni kanisa. Kanisa halitakuwepo. Kanisa halitakuwepo, litakuwa limenyakuliwa, maanake itakuwa tumesharudi mbinguni. Lakini usichanganye, utaona kuna neno saints ama watakatifu. Tambua taifa la Israel wanatambulika kama saints ama watakatifu. Kwa hiyo solution iliyopo ni nini? Haya wakati unayoona wakati huu nimekuambia, ina maana ndani ya miaka 20 ijayo, ndani ya miaka 20 kutoka hivi sasa, miaka 20, 21 ijayo, tayari unyakuo utakuwa umeshatokea kutokana na siri za maandiko na yale ambayo Yesu Kristo alikuwa ametuambia. Sasa nini unatakiwa kufanya? Cha kwanza, unahitaji maandalizi. Kila unanitazama wakati huu unahitaji maandalizi kwa ajili ya unyakuo. Badilisha mfumo wa maisha yako, acha dhambi. Huu sio wakati wa kufocus kwenye magari, kwenye vitu vya dunia hii. Ni wakati wa kufocus ili uweze kutengeneza maisha yako. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kufocus majira kama haya. Ukisoma kitabu cha Amos 5 mstari wa 16, anasema, kwa ajili ya hayo asema Bwana Mungu wa majeshi aliye Bwana, kutakuwako na maombolezo katika njia kuu zote. Njia kuu zote watu watakuwa wanalia duniani kote, na hao watasema katika njia zote, ole ole ole, na watamwita mkulima aje kuomboleza, na hao walio hodari wa kulia waje kuomboleza. Mstari wa 17, tena katika mashamba yote ya mizabibu kutakuwako kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana. Itakuwa ni hasira ya Bwana, itakuwa imejaa chini ya dunia. Hakutakuwa na raha huku duniani, kutakuwa kuna mateso baada ya unyakuo. Na unyakuo watu wanafikiri itakuwa ni processing, ni kitendo cha sekunde, is just a tinkering of eyes, yani kufumba na kufumbua, just checking the eyes, tayari kufumba na kufumbua, tayari unyakuo umeshatokea. Anasema wawili watakuwa wanatembea njiani, mmoja atanyakuliwa. Wawili watakuwa kwenye kipindi cha Chomoza kama Jim na Sam Sasali, mmoja ananyakuliwa, mmoja nacho. It's just a tinkering of eye. Habari zitaanza kutembea sasa. Malisa amepotea, watu wanakuja hapa Krause, sijui Sam Sasali amepotea, mwingine huku amepotea, habari za huku, huyu amepotea, huyu. Hawatakuwa wamepotea, watakuwa wamenyakuliwa, wanabadilishwa miili yao kisha wananyakuliwa. Ni siku inayotisha. Baada ya hapo kutakuwa kulia na kusaga meno. Hapo ndipo yule mpinga Kristo ataanza kutawala. Mstari wa 18 anasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu. My God. Dubu ni mnyama hatari kushinda simba. Au aliingia katika nyumba akuegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Yes, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru, yenye giza sana wala haina mwanga. Hii ni siku ambayo ni ya kutisha sana. Nataka nikwambie, korona unayoiona ni maandalizi wakati Yesu karibia anakuja. Ni maandalizi. Hao jamaa wana practice kwa sababu wao hawajui Yesu anakuja lini. Kwa hiyo wanajiandaa, ila wanajua majira. Inasikitisha, Wakristo hawajui majira. Wao wanajua majira kwamba ndani ya 20 years, ndani ya hii miaka 20 iliyopo wakati uliobakia, sasa 2021 ukiongeza miaka kufikia 2042 ni miaka 21. Kwa ndani ya miaka hii ambayo itakuwa kizazi kimeisha, karne, kizazi kimoja ambacho ni miaka 94 mpaka 100 kinakuwa kimeisha, ambacho Yesu alisema kizazi hichi ndicho kitakuwa kizazi cha mwisho. Kwa hiyo wao wanazijua sign, kwa hiyo wanajiandaa kwa ajili ya alama ya mpinga Kristo ambayo itakaa kwenye mkono wa kuume. Kwa ndugu unanitazama wakati huu, haya ni majira ya kutubu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kunyakuliwa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Efeso, maandiko yanatuweka wazi kuna kazi za Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kutubadilisha kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi kutoka kwenye ulimwengu wa kutokuwa na dhambi. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana 16 mlango wa mstari wa 7 mpaka wa 8, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu Nitawapelekea kwenu. Yeye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa kazi ya kwanza Roho Mtakatifu ni kutuondolea dhambi, lakini kazi ya pili ni kuachilia prophetic anointing. Anasema kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17, Roho wa Bwana atashuka juu yao, vijana na mabinti watatabiri. Maana wakati huu tunategemea kuona prophetic pastors, prophetic teacher, bishop. Kutabiri ni haki ya kila moja. Kumsikia Roho wa Mungu, watu wataona maono, watu wataota ndoto, ni ishara tupo kwenye siku za mwisho. Kwa hiyo wakati huu unamhitaji Roho Mtakatifu kushinda wakati wote, ili unyakuo unavyokuja, Roho Mtakatifu anavyorudi kwa Baba, anavyorudi aweze kukutoa. Unyakuo wote tunauhitaji, ndio njia pekee kama taifa la Tanzania tunaweza kupona. Kwa hiyo kila Mtanzania, ni majira yako sasa kujazwa Roho Mtakatifu. Kila unanitazama, wakati huu sio wakati wa kubishana nani bora. Wakati huu sio majira ya kubishana nani anafaa na nani hafai, nani yuko kweli, nani yuko uongo. Wakati huu ni kuitafuta kweli peke yake. Wewe ambaye hauna Roho Mtakatifu, leo nataka umpokee Roho Mtakatifu ukiwa nyumbani kwako. Waefeso 1 mstari wa 13 anasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli kwa habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule aliye Mtakatifu. Anatuweka alama. Ndio utashangaa ukifika sehemu watu wanakuita mtumishi wakati wewe sio mtumishi. Maanake wakikuona wanajua kabisa huyu bwana kuna alama, kuna muhuri ambao unayo. Petro akataka kukana wakati ule, akaambia angalia hata kutembea kwako kama Yesu, unawekwa alama, unakuwa kama Yesu Kristo. Kazi ya saba ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia katika udhaifu wetu. Anasema kitabu cha Warumi 8:26, kadhalika Roho nayo tusaidia katika madhaifu yetu. Una udhaifu wa ugonjwa, una udhaifu wa aina yote, unamhitaji Roho Mtakatifu. Majira tuliopo, tupo majira ya mwisho kabisa. Zinakuja siku ya dhiki kuu, zinakuja siku za tabu ambazo hakuna ambaye nitatamani uione siku hiyo. Wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, ni wakati pekee ambaye Roho Mtakatifu ameruhusu uweze kumpokea. Na siku ya leo kanisani nitakuwa ninaachilia ujazo wa Roho Mtakatifu, nitakuwa nakufundisha namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Wakati ujao nitikija kwenye kipindi cha Clouds mahali hapa, nitafundisha sehemu ya pili ya somo hili ili uweze kujua nini kinaendelea. Utajuaje kama unyakuo unakuja wewe unakosa? Dalili ya kwanza kama hautanyakuliwa ni hii: ukiona una hofu, unasikia somo hili alafu unaogopa, una shake, manake Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji hayupo ndani yako. Unatakiwa kuna njia uzisaishe. Usihitaji kutabiria ni njia gani exact, ni kwambia acha njia mbaya. Unajua kabisa, akili yako inajua kwamba kuna 1 2 3. Unajua inatakiwa tuniende kwenye simu yangu, kuna connection fulani nikate. Huhitaji kuambiwa na mtu, wewe exact unajua ni kipi kibaya ambacho unafanya hutakiwi kufanya. Unatakiwa usiende tena kwa waganga, unajua. Unatakiwa usifanye uzinzi, unajua. Uache pombe, ulevi, unajua. Uzinzi, unajua. Huu sio wakati wa kuangalia wengine wanafanya nini. Ni wakati wa kuanza kujichunguza wewe, wapi umekosea, wapi hauko sawa. Huu ni wakati wa kutengeneza maisha yako na Roho Mtakatifu. Ni wakati pia usiache siku inapita haujakaa pamoja ukaomba na familia yako. Huu ni wakati wa kukaa pamoja. Anasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Usikubali upendo wa Mungu ukapoa nyumbani kwako. Dalili ya pili ya kwamba utaachwa na Roho Mtakatifu, hivyo unatakiwa utubu haraka sana, ni kuona una ujasiri wa kuendelea kutenda dhambi. Ukiona una ujasiri wa kuendelea kutenda dhambi hata baada ya kusikia somo hili, maanake kuna 90% wewe utaachwa baada ya unyakuo, ili dhiki kubwa itakukuta. Nataka nikwambie unyakuo ukaribu. Surprisingly, tutakachoenda kukikuta kule, uliokuwa unahisi ambao si watumishi utawakuta mbinguni, na uliokuwa unahisi wao ndio sahihi utawakuta kuzimu. Siku hiyo itakuwa kuna surprise kubwa sana. Huu ni wakati wa kutubu. Huu ni wakati wa kukaa na Kristo Yesu. Kama unanisikia wakati huu na hauna Roho Mtakatifu, naomba ufuatishe sala hii. Sema: Baba wa mbinguni, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Roho Mtakatifu, ninakupokea, karibu kwenye maisha yangu, karibu tena kwenye maisha yangu. Nijaze, nibadilishe, furika ndani yangu, niondolee dhambi, niweke muhuri Niweke alama ile siku ya unyakuo, nikawe mmoja wao. Roho Mtakatifu, nifundishe kukutana na wewe, kutembea na wewe. Nipe lugha yako, niondolee udhaifu nilionao. Wewe ndio msaidizi wangu, bila wewe siwezi. Karibu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana, lakini endelea na maombi. Kama uko mkoani, unaweza ukatuma jina lako kupitia WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona kwenye screen, lakini pia fika kanisani leo. Kanisa linapatikana Ubungo Riverside. Ukifika Ubungo Riverside, njia ya kuelekea jeshini, straight forward mpaka unakutana na kanisa kubwa zuri kuliko makanisa yote unayoona hapa mjini. Kanisa la kisasa, Executive Church. Karibu sana, Smart Church. Ukifika au kwenye Google Map ingiza Prophet Clear Malisa Church, itakudirect uje moja kwa moja mpaka kanisani. Mungu akubariki sana, akubariki sana na uwe na Jumapili njema. Na imani umebarikiwa. Usikose sehemu ya pili. Nitaenda kufunulia siri nzito, ni mwendelezo hapa tulipoishia leo. Amen.